Wa nusalli ala rasulihi alkarim wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji Waislamu na wasiokuwa Waislamu, karibuni tena katika kipindi chetu cha leo. Je, wajua ndugu yangu mtazamaji ya kwamba kesho siku ya hesabu, siku ya Kiyama, kuna watu watapokonywa matendo yao mema wapewe wenzao? Wajua hilo? Kama hujui, fuatana na mimi mpaka mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, anasema Mtume man kanat indahu madhlamatu li akhihi min irdhihi au min shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham in kana lahu amalun salih ukhidha minhu biqadri madhlamatihi wa in lam yakun lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibihi fahumila alayhi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu ambaye kwamba man kana indahu madhlama li akhihi min irdhihi, yule mtu ambaye kwamba atakuwa amemdhulumu ndugu yake dhulma ya aina yote, hasa hasa min irdhihi, kuhusu heshima yake na cheo chake. Na hapa inakusudiwa dhulma zile ambazo kwamba mtu utamfanyia mwenzako kama kumsengenya au kumtusi au vile vile kumtusi kwa majina ambayo kwamba hapendi au kumtukana kwa kabila yake yoyote ile, awe Muislamu au asikuwe Muislamu, kwa sababu watu wengine wanafikra kwamba dhambi mpaka amfanyie Muislamu mwenzake au amfanyie Mkristo mwenzake, lakini binadamu wote watakuja kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe Mkristo uwe Muislamu. Kwa hivyo mwenye kumkosea mwenzake akamfanyia dhulma kwa kumsengenya, hasa katika heshima yake, au min shay'in, au kitu chochote kile ambacho kwamba utamfanyia mwenzako cha kumuudhi na kumkasirisha, iwe anajua au hajui, basi ujue Mtume anasema falyatahallalhu minhu al-yawm, falyatahallalhu minhu al-yawm, afanye bidii aombe msamaha na arekebishe kosa hilo leo leo kabla hajafa. Ina maana kwamba ukifa basi itakuwa hesabu ni nyingine kule. Kabla an la yakuna dinarun wala dirham, kabla hajafikia wakati ule ambao kwamba atakuwa hana dinar wala dirham, atakuwa na shilingi wala dola, atakuwa na pesa kulipa. Wala siku hiyo watakuwa watu halipi pesa. Ukiwa umemkosea mwenzako hulipi pesa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, si kwamba mali hayatamsaidia mtu wala watoto hawatakusaidia. Sikiza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamalizia kusema in kana lahu amalun salih, ikiwa mtu huyo atakuwa na amali njema, ameifanya vizuri na amekubali kwamba yeye amefanya mema, anatarajia kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amemdhulumu mwenzake kwa kumsengenya au kumtusi, ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, yatatukuliwa yale mazuri yake, apokonywe yeye, apatiwe yule ambaye kwamba alimkosea, alimtusi, alimtukana, alimfanya nini, alimpiga, atalipwa kwa kadri ya yale madhambi aliyomfanyia. Wa in lam yakun lahu hasanatun, ikiwa atakuwa hana mema aliyoyafanya yule aliyedhulumu mtu, basi ukhidha min sayiati sahibihi fahumila alayhi, yatachukuliwa yale mabaya ya yule mtu ambaye umemdhulumu, upachikwe nayo wewe ambaye umemdhulumu. Ndugu yangu, hivyo ni kwamba wakati unaishi na watu jitahadhari sana na kumkosea mtu, na usiseme unamkosea huyu kwa sababu si Muislamu mkosee, au unamwibia huyu kwa sababu si Muislamu mwibie. Kuna wengine wana itikadi ati ukiibia serikali wewe huna dhambi. Tahadhari ndugu yangu, utakuja kulipa madhambi hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.